Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Moja.
Jamani nyinyi mnawezaje?
Ndio mbili.
Tano hiyo. Kaembe.
Tatu.
Tatu hizo. Nipige ngapi?
Piga tano.
Ngapi?
Tano.
Sasa acheni masiara.
Yaani bado zingine mbili hapa.
Acheni masiara.
Kama utaweza nipe.
Jamani, toa, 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 toa bro, toa. Nipe mic yangu jamani. Nipe mic yangu.
Yes, all right, bwana we. Kama ulivyoona hapo nimejaribu kuchemka lakini nimeshindwa. Basi kama kuna wanaume mimi hapo ngoja nijitoe kabisa maana nimekutana na wanaume walioshiba. Hapa nipo maeneo ya Ipombo Gym kama unavyoona vijana wanapasha, kama unavyoona wanapasha. Wanapasha. Na hii umesikia mara nyingi wakizungumzia swala la Ipombo Gym. Ndo hawa sasa. Leo tumeamua kuwatembelea lakini pia kupiga stori nao kutokana na kitu ambacho wanachokifanya ni kikubwa. Lakini pia kuna kitu ambacho kinaandaliwa ni kikubwa zaidi ambacho wewe hutakiwi kukosa. Hiyo ni nini? Mimi nataka nikupashe tu habari. Tarehe 29 mwezi huu wa 3, Ipombo Gym na watu wake wote wana bonge la tukio ambayo itabeba mambo mengi sana. Yatakuwa mashindano, kuna wapambanaji, kuna kuzuia vitu vizito, kunyanyua pia vitu vizito, lakini pia kufanya maajabu mengi ambayo hujayaona. Haya ni mazoezi tu, lakini siku hiyo ya tarehe 26 utakutana na mambo mengi ambayo mwenyewe yatakuacha mdomo wazi. Mimi mwenyewe nishawahi kushuhudia tukio moja tu likaniacha mdomo wazi. Sasa leo nimewatembelea bwana na namfuata kabisa huyu huku. Huyu huku ambaye labda ulikuwa umfahamu. Huyu ndo mhusika mkuu. Mhusika mkuu, the teacher yani namaanisha, ambaye anabeba crew nzima hapa ambayo umeiona watu wanapiga zoezi. Anaitwa Master Ipombo. Kaka vipi?
Shwari.
Pole kwanza na mazoezi.
Asante sana.
Naona hapa vijana wanapasha. Nimejaribu tu mara mbili, yani anasikia mwili mzima hadi kiuno kinauma. Nyie mnafanyaje ili kuweza kwanza?
Kitu cha kwanza ni kujituma tu. Maana mazoezi yote yale kama ni mwanzo ni shida, ni maumivu. Lakini kujituma basi mambo yanakuwa fresh.
Sisi washika mic hatuwezi kwa sababu mimi naona hata njaa inaweza ikaanza hapa. Utaweza kunipa chakula nikifia hapa kaka?
Hamna.
Anyway, kaka, tumekuja hapa kuongelea mambo baadhi kuhusiana na gym, lakini pia kuhusiana na matukio ambayo yanaandaliwa hapa Ipombo Gym. Nafikiri mwenyewe unajua hili swala lilivyo. Ulisema jumla kwanza watu ambao wapo hapa ambao wanashiriki hapa ni watu wangapi?
Unajua ni watu wengi. Ni watu wengi kwenye daftari langu kuna watu wengi. Sema tu baadhi yao wameshaenda nchi ya tatu na wengine wako nje. Lakini kwa hesabu haraka haraka ni watu 78.
Watu 78. Bwana umeona kaeneo haka tu hivi kama ulivyokaona kana watu 78. Tena wote si wameshiba kabisa?
Watu wako fresh. Hisi ndio Pombo bana hii. Watu wako fresh wamejaa vizuri sana.
Yeah, all right. Bwana mimi niko hapa kwa ajili ya kukupresent kwanza Ipombo Gym. Pili, watu wa Ipombo Gym. Tatu, nakupa mustasari kwa ajili ya tukio ambalo linaandaliwa tarehe 29. Naomba ututajie kidogo ya vitu ambavyo vitafanyika, yani kalisti tu kadogo kwa vitu ambavyo vitafanyika tarehe 29.
Tarehe 29 kutafanyika vitu vingi sana. Mojawapo nitakuwa kuzuia pikipiki, kunyanyua pikipiki, kutembea na tairi kama ile pale na wewe uliona pale. Yaani kutakuwepo matukio mengi na kutakuwepo na matukio ya kung fu. Kwa sababu hapa nina master mwingine wa kung fu yuko hapa.
Tumefika China sasa. Sasa hiyo kuzuia pikipiki hiyo imekaaje hiyo? Unazuia tu au vipi isianguke au vipi?
Hamna, wewe mwenyewe yani bodaboda mwenyewe atakuwa afu anawasha, afu kuna mtu anakuja anazuia ile pikipiki isiondoke. Yeah. Anazuia kabisa isiondoke na isatoka pale. Atafanyeje? Mtu mmoja huyo.
Mtu mmoja huyo.
I say, basi sio ya kukosa. Sio ya kukosa, maana mambo yanayofanyika hapo sio ya kibinadamu kabisa. Yaani mtu anazuia pikipiki. Okay, anyway, matukio kama na hayo mshawahi kufikiria kuyafanya tena?
Sisi tushajaribu.
Okay.
Tushajaribu na yashatokea sana, watu washaona tuliwahi kufanya hayo sokoni pale DE, tukazuia pikipiki na watu wakaona wakashangilia.
Okay.
Ina maana hilo sio eti ni miujiza, ni nguvu za Ipombo hizo.
Nguvu za Ipombo. Wewe kama Master Ipombo unasema nini kwa kutokana na tukio hilo kwanza? Achana kwanza na matukio ambayo yatakuwa siku ya tukio. Unawaambia watu nini kutokana na tukio hilo ambalo litafanyika tarehe 29?
Mimi la kwanza ni kwamba kwanza watu wawajibike.
Okay.
Wakubali ombi letu, waje washuhudie. Ndio la kwanza, na la pili ni kwamba tunaomba support pia.
Okay.
Kwa sababu ili hapa ndo tukio la mara ya kwanza sisi Ipombo kufanya. Yaani ile hapa ile sherehe tunaliandaa hapa ni ya kutimiza miaka 6 Ipombo ipo kambini.
Miaka 6.
Sasa unajua ni mambo mengi, watu wanatuona mitaani. Sasa labda mitandaoni hawajatujua. Na tunapendelea sana nyinyi kama TV mtafanyie kampeni tupate support ili hii sherehe ifanyikiwe.
Okay, all right. Tuende kwanza na swala moja, itakuwa sehemu gani? Pili, swala la malipo, yani kupata kadi. Tatu, kama kadi zipo tayari zinapatikana vipi?
Kadi zipo na zinapatikana hapa Ipombo.
Okay.
Na kuna watu ambao wanagawa hizo kadi. Kwa kadi ya kawaida ni 15,000.
15,000.
Kapo yani watu wawili inakuwa 30,000. Kuna VIP ni 20,000.
Okay.
Anapata kadi na kule kwenye kadi kuna namba za mawasiliano.
Okay. Okay, nimeuliza pia swala la eneo.
Eneo lenyewe ni hapa kwa Dodoli, kwa Biloko.
Hapo DE hapo.
Hapo.
Okay, bwana, hiyo ndo tukio. Kama ulikuwa ujui, mimi nakusanua kupitia mic za Moz Public TV. Tukio ni tarehe 26 ambalo linafanyika kwa Dodoli Diwani hapo. Lakini pia kadi anadai zipo kwa shilingi 15,000 tu. Njoo enjoy uone mambo ambao wale watu wanaosema hayawezekani hapa Ipombo Jimu yanafanyika. Watu wanazuia pikipiki, watu wananyanyua pikipiki, watu wanafanya maajabu mengi. Halafu sasa la kustajabisha jamani, kuna kung fu hapo. Yaani watu wanarusha ngumi live. Wewe uogopi bwana, njoo jione, njoo ushuhudie. Mimi mwenyewe nitakuwa pale mapema. Master Ipombo. Wewe unajua kung fu?
Mimi hata mimi najifunza. Na mimi na mwalimu, huyu mwalimu ambaye nimesema hapa ndo mwalimu wangu na mimi wa kung fu.
Okay, mwalimu wa kung fu. Sasa bado, kama bado wanafunzi, kwa nini muweke kwenye matukio masuala ya kung fu? Hauoni kama mtaumizana?
Hamna, si mazoezi kama mazoezi mengine. Watu wanafikiria kung fu ni kitu cha ajabu, lakini baada ya kufunzwa hapa tunaona ni mambo ya kawaida.
Okay. Sasa hivi Master Ipombo upo kwenye jimu muda mrefu. Na unajua siri kubwa ya mazoezi ya mwili na maanisha jimu. Unaweza ukawaambia wale ambao wanasemaga baja wachiibonja, wale wanajichosha. Yaani watu wanakuwa, kuna wengine wanasema mpaka kuna watu wengine wanafikia hatua wanaenda mbali kabisa kusema mbona wale washa miili yao ishabadilika, washavimbia tu juu nini vitu kama na hivyo. Wewe unawaambiaje hao?
So unajua watu sio uelewa. Unajua sisi watu weusi, sisi huwa tupendelee kupata maelezo.
Okay.
Ili ujue kitu fulani lazima ukisomee au uelezwe. Ina maana jimu sio eti sehemu ya kuvimba ya kutuna, hamna. Yaani mtu mwenyewe ndo anachagua ni tune au nisitune. Nivimbe au nisivimbe, mtu mwenyewe. Kwa sababu unapokuja hapa mimi nitakuuliza unapendeleaje kuweka mwili wako? Unasema mimi napendelea niwe hivi. Yaani kuna style mbili, kuna workout ndio wananyanyua vyuma vizito. Anataka atune. Na kuna fitness, ule anapendelea tu mwili wake uwe fresh tu. Usijae au usikonde. Uwe wastani. Sasa anaposema kwamba wale wananenepea juu inakuwa ni shida. Sio hivyo. Ina maana wewe mwenyewe ndo
Unapiga vibaya.
Yaani wewe mwenyewe ndio unachagua.
Unachagua yani.
Ni chaguo ni la kwako wewe, nataka nitune fresh. Nataka niwe wa kawaida fresh. Ndio maana tunasema kuna workout na fitness. Workout ndio wale wananyanyua vyuma vizito na fitness ni yule mtu ambaye anapendelea mwili wake uwe fresh tu basi.
Okay, poa. Oh, Master Epombo, kabla sijamaliza na wewe naomba niulize swali la mwisho. Tukio letu la 29 linabeba jina gani?
Ili linabeba jina la Epombo Genge.
Epombo Gang. Ndio jina hilo.
Ndio jina hilo.
Basi poa, mimi nakurudia, ngoja kwanza niongee na wengine. Naona watu wanaweka hapo, wanapiga kazi hapa. Jamani, nyie mnanyanyua vyuma afu mnakimbia mic. Njooni huku bwana kwenye mic. Jamangu, mbona nitisha?
Hamna.
Ni aje?
Ishi bosi safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Nani vile kwa majina?
Jina ambalo nimepewa na babangu mzazi ni almaarufu ni kama Malembe. Lakini hapa Epombo nikaja.
Kaja?
Nikaja hapa.
Okay.
Washikaji wakasema kwamba hamna. Bana, wewe ndio Konde Boy kabisa.
Konde Boy.
Yeah, kwa hiyo almaarufu Konde Boys.
Sawa. Bado upo mtoto, ndoto za bodyguard ziliwahi kuwepo au labda ndoto za kupambana ulingoni zilikuwepo?
Ya, ndoto zangu zilianza toka utoto kabisa.
Yeah.
Sije kadanganya hapa. Zilianza toka utotoni. Na kwa kuwa naona mtu anavimba zaidi sana. Kilichonishawishi sana nikiona ile picha ya misukosuko ile ya J Plus.
Yeah.
Yeah, natamani sana kuwa na mwili. Alivyokuwa anatikisa kifua vile.
Baba naona tikisa sasa.
Hapo hapo nikawa nashawishika kwa kiasi kikubwa sana.
Kweli.
Kwa hiyo mpaka kwa sasa naona nafikia ndoto zangu.
Basi neno moja kwa Master Epombo kwa kukufanya ufikie asilimia kadhaa za ndoto yako.
Aise, mimi nikisema kwamba nishukuru, yani sijui kama nitamaliza dunia vile au vipi. Maana ni mengi sana ambayo natakiwa nishukuru kwake. Kwa kuwa nilikuja tu kama chibindu, lakini kwa sasa ameshakuwa mtu mkubwa, mtu mmoja na nusu
Kabisa, naona kabisa mikono hiyo
mtu mmoja na nusu kabisa. Kwa hiyo mnaomba Master Epombo Mungu amlinde sana na amuweke. Pia shukrani sana kwake kwa kutufanya vijana, maana sio kila mtu, sio rahisi kabisa. Vijana wao wanakutana kutana kwako kila muda, kila saa, ni vigumu sana. Kwa hiyo Mungu aendelee kumweka kabisa.
Okay, poa. Tukiachana na swala la kumshukuru Master Epombo ambaye amefanya ndoto zako ziweze kutimia au zifikie asilimia kadhaa za kutimia. Ikitokea leo unapata master mwingine hapa hapa kambini, ya, ambaye anakuambia bwana, mbona Epombo alikuwa anakudanganya, mimi nataka nikufanye sasa ufikie zile zile ndoto zako. Unaweza ukaachana na Epombo na ukaenda?
Amna, mimi siwezi nikaachana na Epombo kwa muda huu, maana hata mimi mwenyewe nimeshajitosheleza. Nishakuwa master.
Okay.
Kwa kuwa kabla sijafika hapa Epombo nilitembea sana kama jimu tatu hivi. Lakini ni baada ya kuja hapa muonekano nilianza kuonekana kabisa mwanajimu, kaonekana kwamba mimi kijana kabisa. Kwa hiyo mpaka kwa sasa niko hapa kwa Epombo na mimi nimeshakuwa master mwingine kama Epombo, lakini siwezi nikawa kama Epombo kwa sababu yeye ndo amenijenga.
Bwana, naomba kwanza ufanye hivi, fanya hivi. Huu mkono. Ase. Mwanangu, unaona sasa? Hiyo ndio Epombo sasa ambavyo inatengeneza vijana. I see. Yani okay, inatosha, watu washaona. Sasa na wewe kwenye tukio la tarehe 29 umejipangaje kwanza?
Ese, mimi nimejipanga sana. Maana mtacheza matukio kama matatu hivi, nitaperform sehemu tatu. Nitaperform sehemu ya karate. Nitaperform sehemu ya kunyanyua vyuma vizito sana. Nitaperform sehemu ya kuzuia pikipiki pia na kunyanyua. Yeah.
Mwanangu natisha. Yaani wewe unaofanya sio binadamu sasa. Yaani unaanza kurukia level ambazo ni zingine hizo.
Amna.
Hivi mimi kwanza unaweza kuninyanyua, ona sasa unarukia pikipiki, mimi unaweza kuninyanyua?
Hata wewe ukitaka na kunyanyua.
Bana wewe niwezi.
Hata pikipiki
Mimi na kilo 123.
Haijalishi.
Cameraman sogea nyuma tuone kwanza kama huyo jamaa anaweza kuninyanyua.
Pikipiki yenyewe iko pale.
Ipo wapi?
Ipo hapo, wakitaka wanaleta.
Achana kwanza na pikipiki, mimi hapa.
Wewe mwenyewe?
Hey.
Haina noma.
Cameraman sogea huko bwana tuone kama huyu mshikaji anaweza kuninyanyua. Sema usiniangushe.
Hey, haya twende twende. Guys, nanyunyuliwa kama kanini vile kandege. I say. Hapa Ipombo hakuna utani hapa. Basi basi kake natosha, umeweza umeweza. Guys, hii ndio Ipombo sasa. I say nimenyanyuliwa kama kamzigo kabegi tu kadogo kadogo hivi. Bwana hongera sana.
Asante mwana.
Hongera sana bwana Konde Boy, na mwili wako bwana upo fresh sana.
Karibu sana tu.
Yeah. Oh, mi bado naendelea kupiga story na wana Ipombo lakini nitakurudia pia.
Sio mbaya.
Yeah. Yes, bwana, hii ni Ipombo ambayo tunapiga na mastori na baadhi ya watu, lakini wengine wapo zoezini kabisa. Ngoja kwanza niwavamia hawa washikaji. Hey, nawavamia hawa. Jamani, poleni na mazoezi.
Asante. 7.
I say. Ipombo bwana, Ipombo ni hatari. Yaani kila mtu yupo busy hapa. Ha? Kaka samani. Habari kwanza.
Fresh, mambo vipi?
Safi, namshukuru Mungu.
Niambie.
Sasa wewe unaitwa nani vile?
Kwa jina maarufu naitwa Boaz.
Boaz. Boaz bwana, tumepata nani yako hapa. Kuna mtu hapa ambaye mmechangia jina. Shout out kwako. Yule mwingine ambaye yupo nyuma ya kamera ni. Sasa hivi ambavyo ulikuwa unafanya hapa ndio kufanyeje?
Hizo zoezi hapa? Mzee, hata kama una kitambi kiasi gani?
Kwa hiyo ushaona kitambi changu sasa hivi. Jamani.
Mfano ulio wahi kwako.
Okay.
Hizo zoezi hapa inavuta kitambi kabisa.
Kweli?
Kabisa. Lakini pia inakata muonekano, sababu mwanaume ni muonekano. Usio unakuwa na mwili kama wa kike.
Sasa uko unaanza kwenda mbali. Mimi sina mwili kama wa kike hata hivyo nimejazia jazia. Anyway, kwa kufanya hii mpaka uhakikishe muonekano hakuna maumivu, na huwa mnazingatia nini zaidi kipindi unachokuwa unafanya mazoezi kama Okay.
zoezi ni kujitoa. Kwa sababu mara ya kwanza mara ya pili ni must utahisi uchovu sana.
Okay.
Yeah, lakini pia utasikia maumivu makubwa, ila kikubwa zaidi inabidi tena urudie hayo hayo mazoezi.
Okay.
Kwa sababu kadiri unavyopiga ndivyo uchovu na maumivu umekata. Kwa hapo inabaki tu unapiga kama kawaida.
Aha. Na wewe hapa Ipombo ni master au pia wewe ni mwanafunzi?
Mimi hapa ni mwalimu.
Mwalimu eh?
Katika walimu na mimi nipo.
Aha. Basi poa. Bwana, mimi nafikiri hapa mpaka hapo nimekupresent wa kutosha wanamemba wa Ipombo, ikiwemo walimu lakini pia wanafunzi. Na ambaye amesimama mbele yako ni mwalimu Boaz ambaye alikuwa ananielekeza kidogo hapa masuala ya kupiga nini. Naweza nikajaribu kidogo?
Jaribu, sio mbaya.
Basi nishikie wewe hivi kwanza nijaribu mimi. Jamani, leo. Hivi?
Ehe. Haya, twende sasa nikuongoze mimi. Haya, shuka. Haya, ni touch ya. Aha, twende. Moja. Oh, let's go. Mbili, let's go. Ni touch kabisa zero hiyo. Tatu. Nne, hapa hapa. Aha, hapa hapa. Bro, vipi? Umekata pumzi au? Ndio Ipombo Gym baba. Ukisikia wana Ipombo Gym wako vizuri.
Acha mimi.
Wameiva.
Jamani, jamani. Ipombo Gym leo inaweza kaondoka na roho ya mtu. Bwana, hivyo ndo ilivyokuwa hapa. Tulikuwa Ipombo Gym ambako na bado tupo Ipombo Gym ambako tumekuja kwa swala moja, kupresent wahusika au familia ya Ipombo Gym. Jamani, pumzi nakata. Kupresent wahusika lakini pia familia ya Ipombo Gym, lakini pia kukujulisha wewe mfuatiliaji wa Moz Public kwamba tarehe 29 kuna bonge la tukio ambalo linaandaliwa na familia ya Ipombo Gym ambalo linaitwa Ipombo Gang. Itakuwa pamoja na sherehe ya Ipombo Gym kutimiza miaka 6. Na hiyo bwana inafanyika hapo kwa Dodoli, ambako matukio kama ya kunyanyua vyuma vizito, lakini pia kuna matukio ya kutembea na tairi, matukio ya kuzuia pikipiki akiwa bodaboda anayejiamini kabisa, yule anayejiamini kuendesha pikipiki anaiendesha, lakini pia kuna matukio ya kung fu. Hii sio ya kukosa.
Ya kutoka wapi? Epombo Gym. Basi bwana we, mimi nitakujulisha mahali ambako utakwenda kupata tiketi yako kwa shilingi 15,000 tu, hiyo ambao ni regular, lakini pia kuna VIP ya 20,000. Kama una kapo yako usiache, njoo nayo bwana, mkafanye hao mkapate burudani kwa pamoja. Mimi ni Adani kutoka Moz Public TV na hapa nipo Epombo Gym. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi usikose kusubscribe. Mimi ni Adani, nyuma kamera ni Boaz. Ciao.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.